Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Alhamdulillah, nategemea nasikika vizuri.
Bila shaka.
Alhamdulillah, tunaendelea na darsa yetu ya tunayokutana hapa, na leo biidhnillahi tumeonelea tuichukue Surat Shura, tuanze na hiyo wakati tukielekea katika, kama ilivyo kawaida yetu, tutasoma na sura zingine, na tunafahamu kwamba Suratul Ahzab ni miongoni mwa sura zilizotajwa, kwa hiyo nayo tunaifanyia kazi, na kwa sasa tumeona tuipitie Surat Shura ili tuweze kupata ujumbe huu ambao upo katika sura hii mpaka pale ambapo Allah Subhanahu wa Ta'ala atatuafikisha kuweza kuimaliza sura hii, basi tutaendelea na sura nyingine insha Allah. Ni sura katika sura zilizokuwa makia, na ndio maana tunaendelea kukumbushana kwa yale machache tunayoyajua katika sura hii ili kuweza kupata ujumbe ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala ameuelezea katika sura hii. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Hamim ain sin qaf. Aya hii kama ambavyo zilivyo aya zingine inaitwa huruful munqati'a, na zimekuja kuonesha ijazi al-Qur'ani, uwezo wa Qur'ani na ufasaha wake, na kwamba wale Waarabu wa fasaha, watu wa lugha, watu wa mashairi, watu wa hivi, hata walipoambiwa walete basi japo aya, maana waliambiwa walete sura 10 wakashindwa, wakaambiwa leteni japo sura moja, waliposhindwa wakaambiwa leteni japo aya tu ambayo itafanana na ujumbe uliopo katika Qur'ani, lakini wao wakawa wameshindwa na hatopatikana yoyote wa kuweza kuleta mfano wa hii Qur'ani, kama ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Suratul Isra'i, la in jitama'atil insu wal jinnu ala an ya'tu bimithli hadha alquran, lau wangekusanyika majini na wanadamu, ala an ya'tu bimithli hadha alqur'ani, waweze kuleta mfano wa hii Qur'ani, la ya'tun, hawatakuwa na uwezo huo, wala ukana baadhuhum, japokuwa atakuwa wao kwa wao dhahira, wenye kusaidiana, majini na wanadamu wakawa wanasaidiana kuleta mfano wa Qur'ani. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema hawatakuwa na uwezo huo. Kwa hiyo hawakuweza kuleta wakati ule wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, na mpaka kiyama kitasimama hawatopatikana watu wa kuweza kutoa mfano wa hii Qur'ani. Kwa hiyo Hamim Ain Sin Qaf, ijazul Qur'ani, kuonesha namna gani Qur'ani inavyozidi kuwazidi Waarabu na watu wengine wataalamu wa lugha wa kuweza kutengeneza kitu cha namna hiyo. Kadhalika yuhi ilaika wa ila alladhina min qablika Allahul azizul hakim. Kadhalika, yani mathalu ma uhiya ilaika, mfano wa yale ambayo tuliyokufunulia wewe Muhammad. Kadhalika mathalu alladhi nuhi ilaika ya Muhammad, basi wa ila alladhina min qablika, na vile vile yale ambayo tuliowapa mitume waliokuja kabla yako wewe, hayo yote yanatoka min Allah, yanatoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, mteremshaji wa hayo, mteremshaji almunazzala, Allahul Azizu, Allah ambaye ni mwenye nguvu asiyeshindwa, Alhakim, mwenye hikima katika mambo yake, Alazizu fi mulki, hakuna wa kumzidi uwezo, wa kumzidi akili, wa kumzidi chochote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hata majini wale pokuwa wameisikia ile Qur'an akasema anna dhananna allan nu'jiza Allaha fil ardi walan nu'jizahu haraba, tunayakinisha kabisa kwamba hatuta uwezo wa kumzidi nguvu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapa duniani, hata kwa kukimbilia hakuna. Kwa hiyo Al-Azizu ni mwenye nguvu asiyeshindwa kufanya kile anachokitaka, tena kwa wakati ambao pengine usiotarajia na ambapo watu wasiofikiri, ana uwezo wa kukifanya chochote kile anachokitaka, kwa sababu yeye ndo mwenye mamlaka na mwenye umiliki katika hii dunia. Lahu ma fi samawati wa ma fil ardi, ni vyake yeye. Lahu ni vyake yeye, ma fi samawati wa ma fil ardi, vyote vilivyopo mbinguni na vilivyopo ardhini ni milki yake yeye. Kwa hiyo anaviendesha vile anavyotaka yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo huyo ambaye mwenye sifa ya kuvimiliki vilivyopo mbinguni na ardhini na vilivyopo baina ya mbingu na ardhi, ndiye ambaye aliyekuteremshia wewe huu wahai, na ndiye ambaye anateremsha na kuwapa aliyowateremshia mitume wengine vile vile. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi wote juu ya jeuri na kejeli wanazozifanya hawa jamaa zako Makuraishi juu yako, endelea kufanya kazi ambayo tuliyokupa. Wa huwa al-aliyul azim, na yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala al-mutaali fawqa khalqi, aliye juu ya viumbe wake, al-azimi, aliyekuwa mkubwa, al-mutaali fawqa khalqihi al-munfaridu bilkibriyai wal-azama, yeye aliye juu ya viumbe wake, aliyezidi kuvizidi viumbe wake, na ana uwezo wa kuwafanyia chochote kile ambacho yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana viumbe wake wote Allah Subhanahu wa Ta'ala akikataa, akiwa jeuri, akiwa nini, wanasalimu amri katika amri zake ambazo yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala anazihukumu kahran, kwa nguvu juu yao wao. Takadu samawati yatafattarna min fawqihinna. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuelezea kwamba takadu samawati, inakaribia mbingu, yatafattarna, ipasuke pasuke vipande vipande, min fawqihinna, kutoka juu yao, kama ambavyo ilivyo mbingu iko juu. Kwa hiyo inakaribia ipasuke iwadondokee, kwa vile ambavyo wanachuoni wamefasiri namna mbili. Kwa nini mbingu inakaribia ipasuke vipande vipande? Mbingu inakaribia kupasuka vipande vipande, ala shanaati, juu ya uovu, juu ya uovu, ma yakuluhu almushrikuna min ittikhadhi lillahi wala, katika yale ambayo wanayosema mushirikina juu ya Mungu kuwa ana washirika, ana mtoto, na min fawqihinna watanshaqqu al-ardu wa takhiru al-jibalu hadda, inakaribia mbingu ipasuke pasuke vipande vipande, kwa ajili andau lirrahmani walada, kwa kudai kwamba Mwenyezi Mungu ana mtoto. Ni kosa kubwa sana kwa Mwenyezi Mungu kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni jambo baya kabisa, ni katika makosa ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anayachukia kwa namna zote, na mtu asije akajaribu hata siku moja kufanya kosa hilo. Kwa hiyo hii maana ya kwanza kwamba inakaribia mbingu kutikisika na kupasuka vipande vipande kwa maneno mabaya wanayoyasema dhidi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia wengine wakafasiri mbingu inakaribia kupasuka vipande vipande litaadhimi llahi, kwa kumwadhimisha na kumtukuza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wal malaikatu, na malaika, yusabbihuna bihamdi rabbihim, wanamsabihi kwa kumsifu Mola wao, wanamtakasa. Tunaposema kumtakasa Mola wao, kumtakasa, kumsifu kwa sifa ambazo yaliku bijalali, zinazoendana na utukufu wake, zinazoendana na yeye namna ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyo, na kumuondolea yale ambayo mabaya, sifa za kipungufu ambazo wale wasiomwamini wanampamba nazo yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia malaika wayastaghfiruna liman fil ardi, malaika katika jumla ya kazi zao au katika yale wanayofanya, yastaghfiruna liman fil ardi, wanawaombea msamaha waliopo katika hii dunia. Lakini Al-ayatu umumun yuradu bihi al-khususi, na khususi hapa bimaana sio wanawaombea watu wote waliopo ardhini, wanawaombea almu'minuna kama ambavyo ilivyokuja katika suratu Ghafir, nasema wastaghfiruna lilladhina amanu, malaika wanawaombea msamaha wale ambao waliokuwa wameamini. Kwa hiyo wayastaghfiruna liman fil ardi, wanawaombea msamaha wale waliopo ardhini, lakini nani? Liman amana billahi, waliomwamini Allah subhanahu wa ta'ala na wakatii na wakatekeleza amri zake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa malaika wanaombea msamaha, malaika wanaombea msamaha waumini. Hivi ndivyo namna ambavyo ilivyo. Kwa hiyo tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala tufanye sisi katika wale ambao wanaoombewa na malaika wake. Ala tambueni, ala tambueni, inna Allah, hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala, huwa al-ghafuru, yeye ni mwenye kusamehi tena arrahimu, ni mwingi wa rehema. Kwa hiyo muombeni msamaha Allah subhanahu wa ta'ala, atawasamehi. Yeye Allah subhanahu wa ta'ala wasiul maghfira, ni mkwasi wa maghfira, kama ambavyo alivyosema katika aya nyingine, la taqnatu min rahmatillah, waambie wale ambao waliokuwa wamefanya makosa, basi waambie la taqnatu, wasikate tamaa, kwa sababu inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia innahu huwal ghafurur rahim. Allah subhanahu wa ta'ala anasamehi makosa yote, na yeye Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye kusamehi tena ni mwingi wa kurehemu. Kwa hiyo ombeni msamaha kwa Allah. Ndio maana tukawa Mtume sallallahu alayhi akasema istaghfiru, ombeni msamaha kwa Mola wenu, fa inni astaghfirullah, mimi ninamuomba msamaha Mwenyezi Mungu, likulli yawmin, kila siku, akthara min 70 mara, zaidi ya mara 70. Yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam anamuomba msamaha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anamuomba msamaha Mwenyezi Mungu, basi mimi na wewe tunastahiki na tuna haja kubwa zaidi ya kumuomba msamaha yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala kila tunapokuwa, kila mara kwa mara, yani mara kwa mara, kama ambavyo tunavyofanya baada ya swala na wakati mwingine pindi zozote tunapolala, tunapotaka kulala, asubuhi kunapokucha, tukaleta istighfari kwa kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atusamehi katika yale ambayo tuliyoyafanya, yale tunayoyajua na yale ambayo tusiyokuwa tunayajua. Walladhina ittakhadhu, na wale ambao kwamba waliofanya, walladhina, na wale ambao kwamba ittakhadhu, waliofanya, min duni, kinyume chake yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala, auliyaa, wakafanya miungu mingine, jaalu lahu shurakaan wa andada, wakafanya washirika wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, wakutaka nusura kwao, wakutaka kuokolewa, wakutaka kufanyiwa hivyo, yani watetezi wao, wakajiegemeza kwao. Na wakiulizwa anasema kwamba sisi la naabudu, hatuwaabudu hao, ma naabuduhum illa liyukaribuna ila Allahi zulfa, tunachokifanya sisi ni kutaka kujikurubisha tu kwa Mungu. Kwa hiyo wale ambao wanaomshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala watambue kwamba Allahu hafidhun alaihim, Mwenyezi Mungu anafuatilia, ni mwenye kuhifadhi, ni mwenye kuchunga mambo yao, raqibun ala ahwalihim wa amali, mwenye kufuatilia mambo yao. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anayajua yale ambayo wao wanaoyafanya. Kwa hiyo hakiachi, la yakhfa alayhi shay'un, la yakhfa an, hakifichikani kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala kitu chochote. Kwa hiyo Allahu hafidhun alaihim wama anta, na wala hukuwa wewe alaihim, juu yao, biwakili, wa kuwa ni mwenye kuwatetea. Huwezi kuwatetea wewe, huwezi kuwa mtetezi wao juu yao wao. Wama anta ya Muhammad bimuwakkal ala amalihim hatta tufassiruhum ala al-imani innama anta mundhir, wewe waonye tu yale ambayo wao wanayofanya na wakajidai kujitetea kwamba sisi tunafanya hivi, tunataka kufanya hivi kwa sababu hii. Hayo si juu yako wewe. Mungu anajua kile ambacho wao wanachokifanya. Wakadhalika, na vile vile, wakadhalika, na vile vile, auhaina, yani kama auhaina ila rusuli, kama tulivyowafunulia wahai mitume ambayo iliyokuwa imetangulia kabla yako wewe, basi auhaina ilaika qur'anan arabiyan, tumekufunulia wewe Qur'ani kwa lugha ya Kiarabu, na tumekuletea litundhira ummal qura, tumeletea hii Qur'ani uwaonye watu wa ummul qura, litundhira ummal qura, Ili upate kuwaonya watu wa Ummul Qura, ahlu Makka, watu wa mji wa Makka, wa man haulaha, sio watu wa Makka tu, na wale walio pambizoni mwao, walio nje ya Makka vile vile, wa man haulaha, na wale ambao walio nje ya Makka, kama ambavyo katika sura nyingine kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema anzalna ilayka alqur'ana litundhira ummal qura, uwaonye watu wa Maka, lakini waman balagha, na wale ambao itakaowafikia hii Qur'ani, basi pia uweze kuwaonya vile vile popote pale walipo. Kwa hiyo waman haula, isije ikaonekana hii Qur'ani ni kwa ajili ya watu wa Maka, waliopo Maka na walio nje ya Maka. Waman haula, na wale waliokuwa nje ya eneo la Maka, basi nao pia wanatakiwa uwaonye vile vile, na hii Qur'ani ipate kuwaonya. Na imetajwa kwamba Qur'ani Ummul Qura imeteremshwa kwa ajili ya watu wa Maka, pale ndipo alipo yeye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kwanza aanze na watu wake, kama ilivyokuwa katika sura nyingine inasema wa andhir ashiratakal aqrabina, waonye jamaa zako wa karibu, waonye jamaa zako wa karibu. Kwa hiyo hii inakuwa ni katika namna ya kwamba Mtume salama aanze na jamaa zake, aanze na ndugu zake, lakini pia waman haulaha, na wale walio nje ya Maka vile vile, hii Qur'ani inatakiwa iwaonye vile vile. Watundhira yaumal jami, na pia uwaonye watu. Tunakuteremshia hii Qur'ani upate kuwaonya watu juu ya yaumul jami, siku watakayokusanywa watu, siku ambayo la raiba fi, hakuna mashaka kwamba siku hiyo itatokea tu. Kwa hiyo waonye watu siku ambayo hakuna mashaka kwamba siku hiyo itatokea tu, itafika tu siku hiyo. Na hii Qur'ani ndiyo kazi yake iliyokuja. Hii Qur'ani imekuja kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema tundhira, ili upate kuwaonya wale ambao wenye akili. Anzalnahu Qur'anan kadhalika anzalnahu Qur'an alayka mubarakan liyadabbaru bihi ayati waliyatadhakkaru ulul albabi. Katika sura Sad kule Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema hii Qur'ani tumekuteremshia wewe hali ya kuwa mubarak, ni kitabu chenye baraka, liyadabbaru bihi, ili watu wazingatie, waliyatadhakkar, na pia waonyeke, wakumbushike, iwawaidhi hii Qur'ani ulul albabi, wenye akili, wenye kuzingatia. Hii Qur'ani kila mtu anaweza akaisikia, lakini yule ambaye atakayekuwa mwenye kuonyeka ni yule mwenye kuzingatia, mwenye akili, kama ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika sura nyingine, fadhakkir bil Qur'ani man yakhafu waidi, waonye kwa hii Qur'ani man yakhafu waidi, wale ambao wanaogopa adhabu zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kuna watu wengine wanajiaminisha kuna watu wengine wanajiaminisha na adhabu za Allah Subhanahu wa Ta'ala, adhabu ambayo haiaminiki Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyokuwa anavyotuelezea. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala tuambie hii Qur'ani tumeiteremsha ili ipate kuwaonya, upate kuwaonya watu wako hapo Maka, wa man haulaha. Na hii Qur'ani ni mzigo mzito kwetu sisi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika suratu Zukhrufi anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallama, wa innahu, na hakika ya hii Qur'ani, wa innahu, na hakika ya hii Qur'ani, la dhikrun laka, ni ukumbusho kwako wewe. La dhikrun laka, ni mawaidha, ni maonyo kwako wewe, ni ile inayokupa dira na kukuelekeza. Lakini sio wewe tu, walikaumika, na watu wako vile vile. Hii Qur'ani inafanya kazi ya kuwaelekeza, kuwaongoza, kuwaonya wewe na watu wako pia inafanya kazi hiyo. Lakini lililokuwa zaidi, wasaufa tusaluna, wallahi mtakuja kuulizwa juu ya hii Qur'ani. Wasaufa tusaluna, mtakuja kuulizwa juu ya hii Qur'ani. Kila mtu ataulizwa juu ya hii Qur'ani, kwa kiasi gani mtu ameifanyia kazi. Kwa hiyo lazima tuchukue hatua. Ndio maana yale machache tunayofahamu tunakumbushana, tunaelekezana, ili tuwe na cha kujibu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tuwe na cha kujieleza, kwa sababu tutakuja kuulizwa juu ya hii Qur'ani. Juu ya hii Qur'ani tumeipokea vipi, tumeifanyia kazi vipi, tumeisimamia vipi, imetuongoza vipi, imetuelekeza vipi katika yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anayataka na kuyaridhia. Kwa hiyo wa innahu, na hakika ya hii Qur'ani, la dhikrun laka, ni ukumbusho, ni uonyo, Ni maonyo, ni mwongozo, ni maelekezo kwako wewe, lakini walikaumika, na kwa watu wako, wasaufa tusaluna, na wallahi mtakuja kuulizwa. Mtakuja kuulizwa. Mtu asije akakaa sasa, wataulizwa mashekhe, sio wataulizwa. Kila mtu ataulizwa. Falanasalanna alladhina ursila ilayhim wala nasalanna almursalin. Falanasalanna alladhina ursila ilayhim, tutawauliza wale tuliowapelekea ujumbe. Ndio maana anasema wa innahu la dhikrun laka wa liqaumika wa sawfa tusaluna. Kwa hiyo falanasalanna alladhina ursila ilayhim, tutawauliza wale ambao tuliowapelekea ujumbe, yani mimi na wewe tulioletewa hii Qur'ani tutaulizwa. Mwenyezi Mungu anasema katika suratul A'raf, falanasalanna alladhina ursila ilayhim, tutawauliza wale ambao tuliowapelekea ujumbe. Wala nasalanna almursalina, na tutawauliza wale ambao tuliowapa kazi ya kufikisha ujumbe. Kila mtu ana wajibu wake, wana wajibu wake. Mtume sallallahu alayhi wasallam ana wajibu wa kwenda kujibu juu ya kazi aliyopewa ya kufikisha ujumbe, na sisi tutakuwa na cha kuulizwa pale katika viwanja vya Arafa katika Hijjatul Wadai. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, wa antum tusaluna anni, na ninyi mtaulizwa juu yangu mimi, mtasemaje? Sema umefikisha kazi yako, umefikisha kazi yako. Sasa na sisi tuna wajibu wa kazi hii, tumeipokea, tumekipokea hii Qur'ani, tumeipokea kitabu chake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tutambue tuna kazi kubwa ya kufahamu kwamba tutakwenda kuulizwa na tunatakiwa tuwe na majibu juu yake, juu ya maelekezo yake. Kwa hiyo tusifanye mchezo mchezo hii Qur'ani. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye Qur'ani kule kwenye sura Yasin kule akasema kwamba hii Qur'ani, wama allamnahu shi'ra wama yanbaghi lahu, hii Qur'ani hatujamfundisha yeye ni mashairi, wama yanbaghi, na wala haitakiwi kuwa mashairi. In huwa illa dhikrun wa qur'anun mubin. In huwa, haikuwa hii Qur'ani illa dhikrun, ila ni uonyaji, ila ni mawaidha, ila ni muongozo wa Qur'anun mubin, na kisomo kilichokuwa cha wazi kabisa, watu wanatakiwa wakisome na kuitafakari. Liyundhira man kana hayyan, liyundhira man kana hayya, ili aonyeke, ili apate kukumbushika. Liyundhira, apate kukumbushika, man kana hayya, aliyekuwa mzima moyo wake. Tunasema wale wenye akili, liyundhira man kana hayya, ili wapate kuonyeka wale waliokuwa wazima, nyoyo ziko mzima, nyoyo ziko hai, zinapokea mwongozo, kwa sababu nyoyo zilizokufa hazipokei mwongozo. Nyoyo zilizokufa hazipokei mwongozo. Moyo uliokuwa mzima ndio ambao unapokea. Kwa hiyo liundhira man kana hayya, waliokuwa wazima, waliokuwa nyoyo zao nzima zinapokea, zikaelewa, zikafahamu, zikafanyia kazi yale maelekezo. Lakini liundhira man kana hayyan wa yahiqa alqawlu ala alkafiri, na kuthibiti tamko kwa makafiri wale wakaidi, wapingaji wote wataingia katika moto wa Allah subhanahu wa ta'ala. Katika sura Sad kule Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba waambie kwamba ma as'alukum min ajri, mimi siwaulizi malipo yoyote na wala mimi sijakalifishwa juu ya jambo hilo. In huwa illa dhikrun, haikuwa hii Qur'ani ila ni uonyo tu wa wazi kabisa. Tena wala taalamunna nabaahu ba'da hin, wala taalamunna, mtakuja jua, nabaahu, habari zake. Hii Qur'ani mnayokuwa msiotaka kufanyia kazi, mnayoelekezwa, msiotaka kujishughulisha na hii Qur'ani, la taalamunna nabaahu ba'da hin, mtakuja kujua habari zake baada ya muda. Na muda huo mkisha kuja kutafakari, anna lahu dhikra, itasaidia nini kukumbuka watu wakati huo? Anna lahu dhikra yauma yatadhakkaru al-insanu wa anna lahu dhikra, siku atakuja kukumbuka mwanadamu, lakini itasaidia nini kukumbushika kwake hapo ambapo haitosaidia? Watu wakumbuke hivi sasa, wanaotaka kukumbushika wakumbushike hivi sasa, wanaotaka kuelekezeka waelekezeke hivi sasa. Ndio maana tunaelekezana hivi. Tukifika katika aya hizi tunajikuta tunaongea sana ili tuchukue mafunzo na tufahamu dhima kubwa tulionayo juu ya hii Qur'ani. Kwa hiyo hii Qur'ani litundhira ummal qura wa man haulaha, kuwaonya watu wa Maka, Wa man haula, na walio nje ya Maka. Watundhira yaumal jam'i, na kuwaonya watu siku ya Kiyama, siku ya mkusanyiko, siku watakusanywa watu, siku ambayo la raiba fihi, haina mashaka kwamba siku hiyo itafika tu. Siku hiyo kutakuwa na makundi mawili tu, farikun fil janna wa farikun fis sa'iri. Kutakuwa na kundi litakuwa motoni, wa farikun fis sa'iri, na kutakuwa na kundi litakuwa liko motoni. Mungu tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atufanye sisi ni katika farikun fil janna, kundi lile litakalokuwa la peponi, na atuepushe na wala asitufanye sisi katika kundi litakalokuwa la moto. Lakini kuwa wa motoni au kuwa wa peponi kunategemea kwa kiasi gani umeipokea hii Qur'ani na kuifanyia kazi. Kwa hiyo lazima tufanyie kazi hii Qur'ani ili tuingie katika hilo kundi lililokuwa limenusurika. Farikun fil janna, kundi litakuwa la peponi, ai fariqun minhum jannatun naim wa humul mu'minuna, ambao ni waumini. Wa fariqun fin nari, na kundi lingine litakuwa motoni, ambao ni kundi lile ambalo litakalokuwa kundi la watu wabaya. Tulisoma kule nadhani kwenye suratu Yunus kule katika sura Hudi kule Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema hivyo hivyo, ametaja makundi mawili, kuna kundi kutakuwa na kundi jema na kuna kundi litakuwa shaqiyun. Kwa hiyo lazima tujiangalie tuko wapi. Walau shaa Allah, na lau Mungu angetaka, laja'alahum ummatan wahida, angewafanya watu wote. Mungu angetaka kwamba watu wote wawe Waislamu, angefanya hivyo. Hashindwi, kwa sababu yeye Allah hashindwi. Lakini walakin yudkhilu man yashau fi rahmati, anamuingiza Allah anayemtaka katika rehema zake. Ndio maana tunatakiwa tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala, sema ihdina sirata almustaqim, atum. Lazima utake mwenyewe. Ametupa ule utashi, ametupa matakwa sisi wenyewe tunayo matakwa yetu, ametupa chaguo sisi wenyewe, chaguo letu lile. Kwa lile kile ambacho mtu anachokichagua basi ndicho ambacho Mungu anachokupeleka nacho. Kwa hiyo wewe umechagua kitu gani? Sio kwamba matakwa ya Allah subhanahu wa ta'ala ni pale ambapo wewe utakapokuwa umechagua. Ndio maana Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala kule anasema innal ladhina amanu wa amilu salihati yahdihim rabbuhum biimanihim. Tulisoma kule innal ladhina amanu, walioamini, wa amilu salih, wakafanya amali njema, yahdihim rabbuhum bi, anawaongoza Allah subhanahu wa ta'ala biima, kwa ile imani. Kwa hiyo lazima kwanza wewe mwenyewe uwe na pa kuanzia. Hawezi Allah akakutoa tu kusiko, lazima amekupa akili, amekupa moyo, amekupa masikio, amekupa macho. Walaqad dhara'na li jahannam kathiran min aljinni lahum qulub la yafqahuna biha walahum ayun la yubsiruna biha walahum adhanun la yasma'una biha ulaika kal an'am bal hum adallu. Hapa Allah kishamaliza maswali yote ya kwamba sasa Mungu sababu ya kuwaingiza watu katika moto liannahum, Allah subhanahu wa ta'ala ata qulubu, amewapa nyoyo, lakini la yafqahuna biha, hawazitumii vizuri, hawazitumii vizuri zile nyoyo. Kwa hiyo kwa sababu watu hawazitumii vizuri zile nyoyo, Allah subhanahu wa ta'ala amewaandalia moto. Walahum adhanu, wana masikio, lakini la yasmauna biha, hawataki kusikia kuisikia haki, hawataki kusikia kuisikia haki. Walahum ayun, wanayo macho, lakini la yubsiruna biha, hawataki kuona kwa macho hayo kuiona haki. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anakuongoza ukiongezeka. Pale alipo amewaeleza kule ashabu kafi wale vijana, nasema innahum fityatun amanu bi rabbihim wazidnahum huda. Innahum fityatun, ni vijana kama sisi tu, amanu bi rabbihim, walioamini kumwamini Mola wao, wazidnahum huda, tukawazidishia, tukawaongezea muongozo, tukawaongezea wao, tukawaongoza, tukawaimarisha, tukaimarisha imani zao. Suratu Muhammad nasema walladhina ihtadaw zadahum huda wa atahum taqwahum, wale ambao walladhina ihtadaw, waliofundishika, waliokuwa tayari kufundishika, waliokuwa tayari kuongozeka, zadahum huda, Allah anaimarisha, anaongeza, anaboresha imani zao. Wa atahum taqwahu, na anawapa hadhi ya ucha Mungu. Mungu hawezi kukufanya wewe mcha Mungu umekaa tu hivi hata siku moja, hakuna kitu cha namna hiyo. Lazima kwanza ujipinde, uwe tayari kuutaka huo ucha Mungu, ndio utaupata. Kwa hiyo wala ushia Allahu laj'alahum ummatan wahida, angewafanya watu wote wakawa waumini kwa sababu hashindwi kufanya hivyo. Na kama pia naudhu billahi, angetaka pia kuwafanya watu wawe waovu angefanya hivyo, lakini birahmatihi Allah subhanahu wa ta'ala akajalia chaguo lake mwenyewe mtu, chaguo lake mwenyewe mtu. Na ndio maana siku ile katika kisimamo mtu hatosema Allah, wewe bwana mimi umenipoteza au umefanya hivi. Kila mtu atasikitika na kuona kwamba kile alichokifanya kibaya kidogo, kwa nini kipo? Anasema mali hadha alkitab la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa, kitabu hiki vipi hakiachi dogo hata kubwa, yote yapo. Hasemi kwamba hakatai kwamba hajafanya na wala hafanyi hivi na wala anachosikitika kwamba kila kitu kipo katika kitabu chake. Kwa hiyo walakin yudkhilu man yashau fi rahmati, anamuingiza Allah anayemtaka katika rehema zake. Tumuombe Allah atuingize katika rehema zake. Na ndio maana unaona hapa wadhalimuna, na madhalim waliozidhulumu nafsi zao, kutozitendea haki, kutofuata muongozo, ma lahum min waliyin wala nasir, hakuna kwao wao mtetezi wala wa kuwanusuru, hakuna wa kuwasaidia. Laisa lahum waliyu yatawallahum yawma alqiyama, hakuna msimamizi wa kusimamia mambo yao, wala nasiru, wala mtetezi wa kutetea haki zao za kudai sijui kama hivi, hakuna wa kuwasaidia. Kwa hiyo ala kulli hali tujitahidi kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala atuingize katika rehma zake, atufanye sisi katika watu wake lile aliyowachagua, aliyowateua. Amittakhadhu min dunihi awliya, bali wao wamefanya kinyume chake Allah subhanahu wa ta'ala, wamefanya washirika wa kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, kitu ambacho sio cha kweli. Allahu huwa alwali, Mwenyezi Mungu ndio msimamizi, Mwenyezi Mungu ndio muongozaji, Mwenyezi Mungu ndio wali wa kila mtu. Wa huwa yuhyil mauta, na yeye atafufua waliokufa. Wa huwa ala kulli shay'in qadiri, na yeye Allah subhanahu wa ta'ala juu ya kila kitu ni muweza. Kila mnachokifanya Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye uwezo na ni mwenye uwezo wa kuyafanya hayo. Wama ikhtalaftum fihi min shay'in, baada Allah anatupa muongozo kile mnachotofautiana, mimi na wewe tukitofautiana, min amri dunia au dini, katika mambo ya dunia au ya dini, basi falhukmu fihi ila Allah jalla wa ala, uamuzi wake tutaupata kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fi bikitabihi au bisunnati nabiyihi alayhi salam, kwa kutumia kitabu chake Qur'ani itatuelekeza, itatupa muongozo juu ya lile ambalo tulilokuwa tunatofautiana, au bisunnati nabiyihi, au mafundisho ya mtume wake sallallahu alaihi wasallama yatatuelekeza, yatatupa muongozo, yatatuambia nini tufanye, au inapotokea hivi nini kinafaa au nini hakifai. Muongozo wetu ni alkitabu wa sunna, ndicho tunachoambiwa hapa, kama ilivyo katika suratu Nisai kule kwamba mkiwa mmetofautiana juu ya jambo, farudduhu ila Allahi wa rasulihi, irejesheni kwa Mwenyezi Mungu na mtume wake. Angalieni kwa wakati wa Mtume sallallahu, watu walikuwa wanaenda kumuuliza moja kwa moja Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa hivi mtume hayupo, tunarejea kwenye Qur'ani, tunarejea kwenye hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, ala fahami salafi salih, sio kwa ufahamu wetu sisi, ala fahami salafi salih. Walifahamu vipi hiyo aya? Walifahamu vipi maelekezo hayo masahaba? Walifahamu vipi aima maelekezo ya hiyo aya? Hadithi hiyo ya Mtume sallama waliielewa vipi wao? Fatiru samawati wal ardi, muumbaji wa mbingu na ardhi ni yeye Allah subhanahu. Dhalikumullahu rabbi, huyo Mwenyezi Mungu ndiyo Mola wangu, alaihi tawakkaltu, kwake ninategemea, wa ilaihi unibu, na kwake Allah subhanahu wa ta'ala ninarejea kwa kutubia na ninajipendekeza kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala, ambaye kwamba fatiru samawati wal ardi, muumbaji wa mbingu na ardhi.
Allah subhanahu wa ta'ala aliyeumba mbingu na ardhi. Ja'ala lakum, aliyetuwekea, aliyewawekeeni ninyi, min anfusikum, kutokana na ninyi wenyewe, azwajan, akawawekea wake. Kawa wapo wake zenu mnaooa ni viumbe kama ninyi, lakini sio kwa wanadamu tu, wa minal anami, hata kwa wanyama, azwaja, akawekea jinsia mbili, wapo wake na waume, wakawa wanakidhi matashi yao. Yadhraukum fihi, anaeneza, anawatawanya mkawa wengi. Yadhraukum fihi yukathirukum bisababi, anawafanya muwe wengi kwa sababu ya kuoana. Mkawa mnaoana, wake wakaoa, wanaume wakaoa wanawake, wakazaliana, mkaongezeka. Tambueni Allah subhanahu wa ta'ala laisa kamithlihi shay'un, hakuna mfano wake wa kufananisha chochote. Kila kinachomhusu Allah unachokisikia, hata kama kinafanana jina na kile ambacho alichonacho kiumbe wake, hakifanani kwake Allah. Laisa kamithlihi shay'un wa huwa samiul basir, ni mwenye kusikia, ni mwenye kuona. Hata kama viumbe wake wanasikia, hakufanani namna anavyosikia Allah subhanahu wa ta'ala. Hata kama viumbe wake wanaona, hakufanani anavyoona yeye Allah subhanahu. Kila unaposikia sifa ya Allah subhanahu wa ta'ala, vyovyote utakavyoisikia, ikiwekea sifatun dhatia, sifa yake ya moja kwa moja kwa naye Allah subhanahu wa ta'ala, jina tu ndio tutakosa litakuwa linafanana jina, lakini sifa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala, Allah hafanani nayo. Laisa kamithlihi shay'un, hakuna mfano wake chochote wa kufananisha na Allah subhanahu wa ta'ala. Hata kama kuna kiumbe anasikia, hata kama kuna kiumbe anaona, kuna kiumbe sijui anafanya hivi, kuna kiumbe anafanya hivi, hafanani na Allah subhanahu wa ta'ala katika sifa zake. Sifa za Allah subhanahu wa ta'ala ni za pekee kabisa, hazifanani wala hazishabihiani, jina tu ndo litakuwa moja. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala laisa dhati, sifa zake za dhatia, wala fi af'ali, wala katika vitendo vyake, wala fi asmaihi wa sifati, wala katika majina yake na sifa zake kwa ujumla. Allah subhanahu wa ta'ala hafanani na yeyote katika viumbe wake. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala yuko kivyake peke yake, huwezi kufananisha kwa namna yote, wala huwezi kupitia katika akili yako kwa namna ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala alivyo. Lahu maqalidu samawati wal ardi, yeye ndo mwenye hazina za mbinguni na ardhini, kwa sababu yeye ndo mwenye kumiliki ati. Kwa hiyo yabsutu rizqa liman yasha, anamkunjulia riziki anayemtaka, wa yaqdiru lahu, na anaibana kwa anayemtaka. Innahu bikulli shay'in alim, hakika yake Allah subhanahu wa ta'ala juu ya kila kitu ni mjuzi. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala ndo anayetoa. Wewe hata uhangaike kwa kiasi gani, Allah subhanahu wa ta'ala utachokipata ni kile alichokipanga, alichokikadiria Allah subhanahu wa ta'ala. Leo tunaona tusimamie hapo, tutakuja kuendelea aya zinazofuata wiki ijayo insha Allah, panapo uzima na uhai. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala aingize katika mizani ya mema yetu na iwe ni sababu ya kutusamehe makosa yetu, lakini pia iwe ni sababu ya kufanyia kazi vitabu vyake na kuvisoma na kuchukua hatua zinazostahiki. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sijui kama kuna nyongeza yoyote katika haya tuliyoyasema au kuna swali lolote kama ilivyo kawaida yetu. Naam, Sheikh Shabani. Sheikh Shabani umemute.
Naam, assalamu alaikum. Naam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Alhamdulillah, tumezidi kupata faida katika hii sura, alhamdulillah, na Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri.
Amin.
Ila kuna aya moja tu mimi nitaka kujua tu kwamba iko katika sura na aya ngapi, hii ilomalizia kwamba hii Qur'ani kwamba dhikrul laka wa liqaumika wa sawfa tusalun. Sasa nataka kufahamu tu kwamba iko katika sura gani, ikiwezekana aya ngapi?
Alhamdulillah. Hii ipo katika Suratu Zukhruf, kama nitakuwa niko sawa sawa itakuwa aya 41.
Huruf.
Suratu Zukhruf hii tu, mara baada ya hii shura inafuata Suratu Zukhruf Nadhani itakuwa 41 40 kama hivyo.
Inshallah, shukran.
Zaituni naona ulinyosha kidogo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
It doesn't sound good, labda kwa sababu mimi ndio hivyo
Karibu Zaituni.
sijui sasa hivi utaionaje?
Nilikuwa nauliza mimi swali langu
Naam, tunakusikiliza. Naam.
nilikuwa nauliza hivi, umezungumzia kwenye Qur'ani kule, nilikuwa nataka kufahamu, ninavyojua mimi tukiwa tunasoma Qur'ani tunapata thawabu katika kila herufi. Sasa nilitaka kujua, je, na katika kusikiliza, nikiwa nasikiliza Qur'ani pia napata thawabu kama vile yani kimahesabu mahesabu kwamba kila herufi napata, au kwa masaa, au napata kwa aya, au vipi? Nataka kufahamu hilo. Alafu swali langu la pili nataka niulize hivi, umesema kwamba siku ya Kiyama kuna madhambi ambayo mtu utayakuta katika kitabu chako, utasema mpaka hata jambo hili pia limerekodiwa, yani katika yale ambayo umeyafanya. Sasa nitaka nifahamu, je, kama ulifanya madhambi na hupendi uyakute katika hicho kitabu, kuna namna ya kuomba msamaha ili lifutwe kabisa usilione, au vile tukiomba tu msamaha kawaida tunavyofunga hivi Arafa na Ashura, yale madhambi yatafutwa tusiyaone kwenye hicho kitabu? Alafu na jambo la mwisho, umesema kwamba Allah ametupa matashi kwamba sisi wenyewe ndio tunafuata yale tunayoyataka na tusiyoyataka, yani tuna matashi yetu.
Naam. Naam.
Lakini kuna ile nimesikia kwamba Allah yeye anamuongoa amtakaye na atapotea amtakaye, sijui. Lakini pia ni kwamba kila kitu tayari kimeshaandikwa kwenye kitabu. Sasa napata tabu kujielewesha hapo, au kila kitu hicho kilichoandikwa kwenye kitabu ni baada ya Allah kujua wewe matashi yako yatakuwa vipi ndio ikaandikwa, ama ni vipi? Siwezi hata kuuliza vizuri. Tayari nimemaliza.
Alhamdulillah. Tunashukuru na nadhani wadau wametusaidia swala la Sheikh Shabani aya 44 sura Zukhruf. Aya mzito sana kwa kweli, ukisoma katika ile sura ukifika huwa inafikirisha sana ile aya. Aya hiyo pamoja na aya ya mwisho kabisa katika sura Qaf. Kwa kweli miongoni mwa aya pamoja na aya kama ya 20 hivi nadhani ya sura Swadi, kitabu anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayati wa liyatadhakkara ulul albab. Kwa kweli ni zina ujumbe mzito sana. Ama kuhusiana na kusikiliza Qur'ani kupata thawabu, kwamba kwa kusikiliza ukikaa kusikiliza kwa niaba ya ibada kusikiliza Qur'ani utalipwa. Lakini hapa malipo haya hayajasemwa kwamba kila herufi moja utalipwa kama hivyo, lakini utalipwa kwa mujibu wa ile nia yako wewe kusikiliza utalipwa. Na ndio maana masahaba walikuwa wanakaa wakawa wanaitana, taal naabudu Allah, njoni tukae tumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Kwenda pale mtu mmoja akasoma aya, wakafundishana, wakaelekezana hivi, yani wakamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kusikiliza, fa idha quria alquran fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Soma Qur'ani, isikilizeni, tulieni, nyamazeni ili mpate kurehemiwa. Kwa hiyo unaposoma Qur'ani wewe ukasikiliza, na ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam siku moja alitoka nyumbani kwake, aliwasikia watu wanapandisha sauti ya kusoma kwamba nyinyi kila mmoja asimziwie mwenzie, yani msipandishane sauti, hamumuombi Mwenyezi Mungu kwamba kiziwi wala hayuko mbali. Kwa kila mmoja asome kwa sauti, kwa level yake ya kusikia yeye mwenyewe binafsi. Kwa hiyo ala kuli hali, kusikiliza Qur'ani unapata malipo, unapata thawabu, lakini tu si hazijawa identified kama zilivyotajwa hizi kwamba ukisoma mwenyewe bikulli harfin ashara, yani kila herufi moja kwamba herufi moja ukawa umepata malipo 10. Kwa hiyo ala kuli hali, kwa kusikiliza basi unakuwa umelipwa, lakini sio katika njia ile kama ambavyo nilivyozungumza. Kuhusu makosa, watu kuyafanya makosa haya wakayaona makosa yao madogo madogo kule, Yale makosa madogo madogo watayaona, na ile kuja kuliona hata ile dogo, ile haswa kubwa ni kwa wale watu waovu. Watu waovu ndio ambao watakaosema yale maneno. Waumini Mwenyezi Mungu anasema wanapotubia, faulaika yubaddilu Allahu sayiatihim hasanat, anawabadilishia yale yaliyokuwa mabaya yakawa mema. Kwa hiyo ukimwelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala moja kwa moja ukatubia, ndio maana Mwenyezi Mungu akasema walam yasirru ala ma faalu, wasidumu katika yale ambayo walikuwa wameyafanya, wakamwomba Mwenyezi Mungu msamaha na wasidumu nayo baada ya kufanya kona ili kosa, wasidumu kuendelea kuyafanya, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawafutia. Kwa hiyo ukimwomba Mwenyezi Mungu moja kwa moja, ukaliacha moja kwa moja, ukajutia, ukamwomba msamaha, basi yubadilullahu sayiatihim hasanat, Mwenyezi Mungu anabadilisha mabaya yao kuwa mema. Sijui kama nimeyakechi hapo yote, manake naona na nilishindwa kunoti hapo kidogo, kwa na mambo kidogo yamejitokeza. Wallahu aalam. Sijui kama kuna nyingine. Basi kama hatuna la ziada.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, karibu Sheikh Hamisi.
Sheikh Suleiman, mimi na swali mwendelezo wa hilo swali lililoulizwa kuhusiana na kusoma Qurani na kupata thawabu.
Naam. Naam.
Wengi wetu tunasoma Qurani Kiarabu hatujui. Tunasoma tu ile Qurani kwa kusoma kwamba tumeambiwa kusoma herufi moja unapata thawabu 10. Na katika alif lam mim, alif thawabu 10, lam alif thawabu 10 na mim thawabu 10. Zote ni herufi maana yake. Sasa swali langu liko hivi, ukiwa unasoma bila ya kujua maana zile thawabu unazipata au mpaka uwe unasoma na huku unazingatia? Maana ukisoma bila kujua maana yale mazingatio yalozungumzwa unakuwa huyapati. Sasa swali langu lipo hapo, sijui limeeleweka au nipe maelezo zaidi.
Umeeleweka vizuri kabisa. Umeeleweka vizuri. Mwenyezi Mungu anasema hivi, afala yatadabbaruna alquran am ala qulubin aqfaluha, hivi hawa hawaizingatii hii Qur'ani au katika nyoyo zao kuna kufuli zimejaa kiasi kwamba Qur'ani haiingii? Katika aya tuliyosema ya sura Swadi, Mwenyezi Mungu anasema kitabun anzalnahu ilayka mubarak liyadabbaru ayati waliyatadhakkara ulul albab. Kitabun, hiki ni kitabu, anzalnahu, tumekiteremsha kwako, mubarak, chenye baraka. Kazi yake liyadabbaru ayati, watu wazingatie aya zilizopo, waliyatadhakkara ulul albabi, na waonyeke, wafundishike wenye akili. Kwa hiyo Qur'ani kazi yake hiyo. Ukifanya Qur'ani ukigeuza kitabu cha kupata thawabu, utakuwa huwezi kuzingatia, utakosa kuzingatia, na kazi kubwa ya Qur'ani utakosa. Hatusemi thawabu hupati za kusoma, thawabu za kusoma zipo kwa wewe kusoma kule Qur'ani taabudan, ile Qur'ani kule kuisoma tu taabudan, tu'badu bitilawatihi, anaabudiwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kusoma hii Qur'ani. Lakini kazi yake ni ipi? Kuisoma tu bila kuzingatia, bado hujafikia hatua inayotakiwa. Unatakiwa uifanyie kazi hii Qur'ani. Hii aya masahaba nasema kanu, walikuwa yataallamuna, wanajifundisha asharu ayati, aya 10, halafu mpaka wazielewe wazifanyie kazi zile 10, ndio wanaanza tena awamu nyingine. Sasa tumesema pale kwamba sisi tunaifahamu hii Qur'ani, tunafahamu mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ala fahmi salafi salih, juu ya salafu walikuwa wanafahamu vipi, ala raasihim sahaba, ambao tunaposema salafu saleh tunaanza kwa maswahaba ridwanullahi alaihim, wao walivyokuwa wanaifahamu hii Qur'ani, kusoma kwake walivyokuwa wanasoma wao, walikuwa wanachukua aya 10 mpaka wazielewe, wazifahamu, wanazifanyia kazi, ndio wanaenda zingine. Hivi ndo ufahamu sawa sawa, na huku ndo usomaji wa sawa sawa Qur'ani. Ama kuisoma tu Qur'ani kwa maana ya kuisoma, sababu zako zitakuwepo, lakini haziwezi kuwa sawasawa na yule ambaye anayesoma na akakifahamu kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hii Qur'ani ni kwa ajili ya kuwaelekeza watu. Kwa hiyo ikiwa wewe unaisoma tu bila kuifahamu, panakuwa pana shida kidogo katika wewe au kwa wewe kufahamu ule ujumbe ambao uliokuwa umekuja juu yako wewe. Na katika suratu Fussilat, suratu Sajda, si tulishasoma hii, nadhani tushasoma hii hapa. Kuna aya Mwenyezi Mungu anasema kwamba hii Qur'ani, walau ja'alnahu Qur'anan ajamia laqalu laula fussilat ayatu ajamiyun wa arabiyyun. Mwenyezi Mungu akamwambia huwa lilladhina qul huwa lilladhina amanu hudan wa shifaa. Hii kwa walioamini, hii Qur'ani kwa walioamini, hudan wa shifaa, ni muongozo, ni muongozo wa shifaan, na ni tiba ya kutibu magonjwa ya nyoyo, magonjwa ya nyoyo ambayo yaliokuwa machafu. Kule kwenye sura Kaf akasema illa man atallaha biqalbin salim, aliyokwenda kwa Mwenyezi Mungu na moyo uliokuwa safi, umesalimika na shaka na shirki na unafiki na uzushi na hivi na hivi. Kwa hiyo hii Qur'ani lilladhina amanu hudan wa shifaa, ni muongozo na ni tiba, ni ponyo, ndo kazi yake hii. Sasa sisi shida yetu kubwa tumeifanya hii Qur'ani tunapata thawabu tu. Sasa kule kupata thawabu tu tunakosa kazi ya kuwa ni muongozo, tunakosa kuifanya kuwa ndiyo tiba ya nyoyo zetu. Kwa hiyo kuisoma tu, ukaisoma bila kufahamu maana yake, utasoma tu na unaweza ukapata thawabu hizo, lakini utakuwa muongozo hujaifanyia kazi vile inavyotakiwa. Utakapokuja kuulizwa hii Qur'ani umeifanyia kazi vipi? Sasa umeisoma, utasema nimeisoma, umeifanyia kazi vipi? Wakati ni mwongozo, imekuongoza vipi hii Qur'ani? Itakuwa bado haijakusaidia. Kwa hiyo sasa, ili iwe Qur'ani ina msaada kwetu, lazima tuifahamu. Ndio maana kama hivi tukikutana, kwa uchache wa sisi tunavyofahamu, tunafahamishana ili iwe ina kazi hii Qur'ani, isiwe tunaishia kusoma tu tukawa tunaisikia tu, tuwe tunaelewa kile tunachokuwa tunakifanya. Na ndio maana Makuraishi wale walikuwa wanafahamu hizi aya zikiteremka, ndio maana wakawa wakali wa kumpinga na kupambana na Mtume, kwa sababu walikuwa wanaupata ule ujumbe uliokuwepo kwenye ile Qur'ani. Kwa hiyo ili hii Qur'ani ifanye kazi sawa sawa, inabidi tuupate ule ujumbe uliopo ndani ya Qur'ani. Sasa kwa kusoma tu bila kufahamu maana yake, inakuwa ule ujumbe unaukosa na kazi yake unaikosa. Sasa Qur'ani haikuja kwa lengo la watu wapate thawabu tu. Kupata thawabu ni just supplementary, ni nyongeza, ni ziada tu, lakini ina kazi ambayo inayotakiwa ifanyiwe. Sijui kama nitakuwa nimejibu sawa sawa. Wallahu aalam.
Sheikh Suleiman, kwa nilivyokuelewa ni kwamba kuna aina mbili au sijui tuseme nisemeje, lakini kuna kusoma kupata thawabu na kusoma kwa mazingatio, kama nimeelewa vizuri.
Naam, hasa.
Na tunachotakiwa zaidi ni hicho cha mazingatio. Sasa wengi wetu tumezoea kuisoma Qur'ani kipindi cha Ramadhani kwa kumaliza msaafu, na au kama ni mtu anasoma kawaida cover to cover, lakini kwa kumaliza msaafu. Nakwambia mimi nahitimisha kila baada ya mwezi, nahitimisha mara moja mara mbili, labda hivyo. Sasa nafikiri kwa ninavyoelewa mimi ni kwamba tuwe na aina Labda tusome hii ya kusoma kupata thawabu, lakini vile vile tusome kwa kuielewa kwa ajili ya mazingatio. Sijui ndio hivyo au tusia.
Asante sana, tunashukuru sana hivyo, na ndivyo maana yake. Chukua neno moja tu katika Suratul Furqani. Mwenyezi Mungu anasema, Mtume analalamika, waqala rasulu ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura. Mtume analalamika, anamwambia ya rabbi inna qaumi, hakika ya watu wangu, ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura, wameihama hii Qur'ani. Mtume hapa alikuwa hazungumzi watu sio kuhama watu hawasomi, watu wameihama hii Qur'ani, hawafanyii kazi hii Qur'ani, ndio maana yake. Watu hawafanyii kazi hii Qur'ani. Kwa hiyo ala kulli hali tujitahidi tusome na tufanyie kazi. Na alhamdulillah, nadhani tufike hapa. Tumekwenda sana leo, muda wetu naona karibu saa 8 na dakika 35, na tuna mambo mengine. Mambo ni mengi ya kuelekezana, mambo ni mengi ya kuelekezana. Kwa hiyo tunaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe muongozo, atuelekeze juu ya hii Qur'ani. Kwa kweli bado hatujaipa haki yake hii Qur'ani. Tunatakiwa tuipe haki yake hii Qur'ani vile inavyotakiwa. Tufike hapo, tunamwomba Mwenyezi Mungu atuafikishe na atupe, aingize katika mizani ya mema yetu. Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu.